Mtu mmoja alisimulia akasema, bwana mmoja alishtakiwa na mahakama na alishtakiwa kunyongwa, na ile siku iliyotakiwa itekelezwe hukumu ya kunyongwa, mahakama ilimpa option mbili, wakasema chagua, aidha unyongwe au ung'atwe na nyoka mwenye sumu kali. I think story ni maarufu sana, hii inafahamika. Yule bwana alipotathmini sana kwa kina, akaona kuliko ninyongwe ni afadhali ning'atwe na nyoka mwenye sumu kali, hata mimi ningechagua hivyo. Wakamchukua yule bwana wakamfunga kitambaa cheusi, wakamfungia ndani kwenye chumba fulani. Alafu yule bwana akaanza kusikia mchakacho kama kuna nyoka anatembea mle ndani. Alianza kuhisi kama kuna kitu kinamsogelea. Alafu baada ya muda aliona kuna vijitu viwili vimemchoma mkononi mwake, kama visindano viwili vimemchoma chwap. Na baada ya muda yule mtu alipoteza maisha. Yule bwana hakung'atwa na nyoka kama mahakama ilivyosema, lakini walimchoma sindano mbili za dawa isiyo na sumu kabisa. Lakini wakawa wanajihoji kama huyu mtu alichomwa na sindano mbili ambazo hazina sumu, iliwezekanaje huyu mtu akafa? That is the question. Ilikuwaje huyu mtu akafa na wakati zile sindano hazikuwa na sumu? Na walipochukua ule mwili wakaenda kuchunguza maabara, iligundulika huyu mtu alikufa kwa sumu. Kilichomuua huyu ni sumu, lakini ni sumu iliyojitengeneza mwilini mwake baada ya yeye kuamini kuwa anauawa kwa sumu. Kilichomuua ni imani yake, jinsi alivyoona ndani yake kwamba okay, I'm going to die, kwa sababu alishajiandaa kwamba okay, naenda kufa na nitang'atwa na nyoka, na ile saa amechomwa akajua now this is a snake. I want to answer this question. Watu watumwa sio watumwa kwa sababu mazingira ni ya utumwa. Ni watumwa kwa sababu tulijengewa imani ya utumwa, tulijengewa falsafa ya utumwa. And sometimes I think kinachotokea kwenye maisha yetu si kile kinachotokea, ni kile tunachokiamini. Maskini kabisa na mtu tajiri wote wanatafuta uhuru. Maskini anatafuta uhuru wa kiuchumi, vijana wanatafuta uhuru wa kuishi maisha wanayoota au maisha ya ndoto zao, wazee wanatafuta uhuru wa kiafya na uhuru wa muda, marais wanatafuta uhuru, wananchi wanatafuta uhuru. Nimeenda karibu mikoa mbalimbali ya Tanzania, nchi jirani ya Kenya na sehemu mbalimbali nikiwa nafanya semina na mafundisho mbalimbali hususan ya neno la Mungu na mafundisho tu ya maendeleo binafsi. Mwanadamu anahangaika kwa hali na mali kutafuta uhuru. Tunakumbuka wakati wa zamani wazee wetu walipigana vita mpaka wakakubali kutoa uhai wao kwa lengo la kupigania uhuru wao. Ikiwa ina maana dhana ya kutafuta uhuru binafsi ni dhana ambayo inamtesa na kumsumbua kila mtu. Kwenye simu yangu sasa hivi nikifungua nakutana na meseji nyingi, napokea simu za watu wengi ambao wanatamani kuwa huru, na wengi wanasema nao, I don't like my life, sipendi maisha yangu. We don't like the way we are. Hakuna mtu anayetamani kuwa mtumwa. We want something that will keep us free. That's why I'm telling you, listen, mimi naamini nimetumwa na Mungu kuwaweka watu huru. Tumekuwa kwenye ukoloni for so long time, katika kiwango ambacho utumwa kwetu imekuwa falsafa, imekuwa ni imani. Even at the time tunapata nafasi ya kuwa huru, hatuwezi kuwa huru tena kwa sababu utumwa tunatembea nao kichwani mwetu. Utumwa ni kama umaskini. Ukimtoa mtu maskini ukampeleka kwenye mazingira ya kitajiri, bado huyu mtu atakuwa maskini kwenye mazingira ya kitajiri. Kwa umaskini hautafutika kwa sababu mtu ameenda kwenye utajiri, kwa sababu hiyo ni falsafa. So now this is my suggestion. Africa, hatuwezi kutoka, hatuwezi kuwa huru kama tusipobadilisha falsafa, tusipobadilisha how we think, tusipobadilisha jinsi tunavyotazama vitu. Utumwa wowote ule wa kiuchumi, utumwa binafsi, utumwa wa mawazo, hatuwezi tu kutoka hapo kama hatujaamua kubadilisha namna tunavyofikiri, namna tunavyotazama mambo. No, we cannot. Nimetoka kule Dar es Salaam tukafanya mkutano ule na wale watu, ukiona ile passion wanasema na we feel like yani unaona kabisa ile nia ya kwamba okay, now we want to set people free. Na nikawaambia Dar es Salaam, nikasema okay, tutafanya tena tarehe, I think tarehe 31. It is 31, tarehe 31 Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa tano. Let us change our mind, my brother. Tubadilishe basi fikra, tubadilishe.
This will help us to think more better. Let us change. If you change your thinking, you will change your life. Ukibadilisha jinsi unavyofikiri, utabadilisha maisha yako. Ukibadilisha falsafa ya maisha yako, utabadilisha maisha yako. So let us change the way we see ourselves. Nataka tubadilishe jinsi tunavyojitazama sisi wenyewe so that we should go more far. Then.